Wa vita, alikuwa na silaha za kutosha, lakini wakati Musa alipolegeza mikono, Joshua akatandikwa huko. Wakati Musa alipoinua mikono, Joshua akashinda kule. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba kuinuliwa mpaka kuingia katika huduma ama katika ofisi hiyo, tunasema ni ofisi, na kuna mafuta ya huduma ambayo sasa unajua mafuta ni vitu vinavyowekwa ama vinavyochochewa. Wale wanaofanya katika huduma, huduma ni ofisi, na hiyo ni permanent, inajitegemea. Kwa hivyo wewe unapokuja kanisani, mchungaji wako yeye ndio ana kibuyu ya mafuta, anaweka mafuta kwako, na ndio unaendelea katika huduma. Wakati yeye utakapomsumbua na akunje mikono, hata hiyo huduma ambayo uko nayo hutaweza kuendelea. Kwa hivyo nawaomba tafadhali, nenda ushirikiane na mchungaji wako, ile elimu ambayo umeipata ushirikiane na mchungaji wako. Wewe ni mtoto kwa mchungaji wako, na mchungaji wako anajua kile wewe unahitaji ili kufikia mahali ambapo yeye atasema ndio. Mimi si mgeni katika hili kanisa, nimekuwa na baba askofu hapa na nimekuwa mikononi mwake. Huduma niliyo nayo yeye ndio amenifundisha huduma. Mpaka akaja akasimama kwa madhabahu na akasema sasa inatosha, akaniwekea mikono akanibariki. Namshukuru Bwana kwa sababu ya yale nimepokea kutoka kwake, yamenisaidia katika huduma mpaka saa hii. Bwana amenibariki na nimefaulu katika huduma, na kila wakati ninapotembea ninakumbuka yale mambo ambayo nilikuwa pastor akinipatia. Bwana asifiwe sana. Yale mafuta yamenifanya nimefaulu, naendelea mpaka saa hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo kuvumilia ni kuzo, kisha kuna baraka. Mtu kamba naweza, yunaambwa huyu anaweza. Kwa hivyo ngoja wakati wako ili mchungaji wako akuinue. Kadri ya vile unavyofanya kwa bidii, unavyoshiriki pamoja naye, ile huduma ambayo uko nayo, atasema ya kwamba sasa huyu anatosha kutoka hapa na kuingia hapa. Huyu anatosha kutoka hapa. Ndivyo nimekuwa hapa. Nimeanza Sunday school, nikawa kijana, nikawa mwalimu wa vijana hapa, nikawa na mwalimu wa kwaya. Hapa kuna kwaya inaimba vizuri sana, na misingi yake ni kutoka wakati huo. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tukitoka hapa na gari kuchukuliwa, tunaenda kuimba tena turudi hapa kwa ibada. Na uimbaji wetu ulikuwa ukitoa pepo. Nilikuwa na timu hapa ya vijana 36. Na kila daraja nilipiga magoti hapa, nikawekewa mikono ya kwamba sasa ninatoka kwa daraja naingia kwa daraja nyingine. Sikuruka hata moja, mpaka kufikia mwalimu wa vijana, mpaka kufikia kiongozi wa chonyi wa vijana, kufikia assistant pastor hapa. Nimefanya assistant pastor hapa miaka 9 chini ya bishop. Ni nani ambaye leo anayeweza kukaa chini miaka 9 ni assistant pastor? Bwana asifiwe sana. Nimekuwa hapa miaka 9 hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasema ya kwamba masomo haya yanakuandaa kwa ajili ya huduma. Kuwa mvumilivu, fanya pamoja na mchungaji wako vizuri, na yeye atakusaidia kufikia hatima yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasema ya kwamba Mungu akubariki kwa kutoa wakati kujifundisha. Mungu awabariki pia walimu wetu kwa kujitolea. Hii ni kazi ya kujitolea. Fedha ile tunalipa haijafanya kitu chochote, Kugharimia masomo haya. Kwa hivyo ni kujitolea, na tunahitaji kumwombea pia ili Bwana ambariki, awabariki wale wasaidizi wake, ili moyo huu uweze kuendelea. Wale wanaoenda kwa diploma waende kwa diploma, wanaoenda kwa degree waende kwa degree, wanaoenda kwa masters waende. Bwana asifiwe sana. Ili mji wetu wa Chonyi huu uwe na wasomi wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Aliko Yesu. Nafikiri umenielewa hapo. Bwana asifiwe sana. Tutaka tushukuru Mungu kwa ajili ya wakati ambao ametupatia. Shukuru walimu wetu na wasaidizi wake wote ambao wamefanya juhudi kwa kufaulisha hii siku. Tumshukuru pia Kasisi Elisha kwa kutupatia nafasi hii. Bwana asifiwe sana. Yeye ndio anasimamia hii kanisa na nasema ni mtu wa sawa. Wakati mzee alipoondoka nilikuwa na wasiwasi nikisumbuka ni nani ambaye anaweza kushikilia kanisa. Lakini niliposikia ni yeye, moyo wangu umeridhika, kwa sababu ni mtu ambaye namjua kutoka chini mpaka kufika pale mahali yako, na nimeona ya kwamba yeye anatosha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimeshukuru kwa ajili yake pia kuruhusu darasa liendelee hapa na kuruhusu pia wakati tukiwa hapa ametupatia hiyo nafasi. Mungu ambariki na pia tumuombee ili Bwana ambariki katika hiyo huduma ambayo Bwana amempatia. Bwana asifiwe sana. Hii inaitwa ni Gombe Headquarter. Kwa hivyo uwe baba, uwe na huo moyo wa ubaba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi sitakuwa na mambo mengi. Nasema ya kwamba Mungu atubariki na Bwana atusaidie kuwa na moyo huo wa kusoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unajua hii vitabu viko rahisi hivi. Ukipata kile kitabu hata bila kusoma unaweza kutiki tu namna hiyo. Nenda ukasome. Maana kule kupasi mtihani sio kujua, ni usome. Unanielewa hiyo? Usome kitabu baada ya kitabu, kitakuwezesha wewe kuandaa mafundisho hapo, kufundisha. Kama wewe ni kiongozi wa kina mama, unaweza kufundisha kina mama vizuri. Kama wewe ni kiongozi wa vijana, unaweza kufundisha vijana vizuri. Maana hiyo kozi yako umefanya ina masomo mengi pale. Kwa hivyo unaweza kuandaa masomo vizuri na ukawafundisha watu. Fanya hiyo kwa moyo na Bwana atakubariki. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema Mungu awabariki mnapoenda. Mimi kwa majina yangu nimeingia tu nikaongea bila kuongea majina. Ninaitwa Nicholas Lulu Zero. Nyumbani ni hapa, kuna kanisa hapa chini inaitwa Mwangaza. Hapo ndio nyumbani kwangu. Ninafanya kazi ya Mungu chini ya mwavuli wa East Africa Pentecostal Churches, na nikiwa hapo kanisa hilo la East Pentecostal Churches limenipatia majukumu ya kusimamia parokia hii ambayo inaunganisha Chonyi na Jibana na Giriama, tunaita Kaloleni sub county na Chonyi sub county. Sasa tumeingia Ganze sub county, tuna kanisa huko Ganze sub county. Sasa nafanya kazi na kaunti tatu hizi. Hivyo mimi ninasimamia hiyo makanisa na ni kazi ngumu, lakini Bwana amenisaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasema Mungu awabariki sana. Unaporudi peleke salamu zetu na ufanye kazi ya Mungu vizuri.